Mganga,
Ambie.
ujio wangu hapa sikuwa ni haya matatizo tu. Mimi mwenyewe nilikuwa nasunguka sunguka huko mtaani ndio nikapatana na huyu. Kwa sasa imepita mwezi mmoja. Bibi yangu alinitoweka mpaka saa hii sijajua yuko wapi. Kipindi cha kumwangalia huku na huku ndio nikapatana na huyu rafiki yangu.
Ah.
Na tena tumetoka mbali mimi na huyu. Huyu ndo alinifanya nikakujua wewe. Ndio maana nikaona heri kwanza nimsaidie rafiki yangu, halafu mambo ya mke wangu baadaye.
Okay.
Kwa sasa napitia wakati mgumu sana.
Pole sana kijana.
Mke wangu ashatoweka, sijui yuko wapi. Sijui kama unaweza nifanyia nani hapo ili nikajua hata kama yuko hai ama alikufa, kitu kama kile yani.
Okay. Okay. Kuna watu wana dhambi sana. Unataka kujua mke wako mahali yuko?
Ndio.
Utamjua sasa hivi. Katoweka mwezi mzima, si ndio?
Mwezi mpaka unaisha sasa.
Okay, sawa. Njoo. Angalia mahali mke wako yuko. Umemwona?
Ndio.
Okay.
Ni yeye huyu.
Ni huyu eh?
Ni yeye huyu. Lakini huyu jamaa simfahamu. Sijui ni nani.
Humjui?
Simjui huyu kijana.
Okay. Ni sawa. Sasa unataka nimregeshe mke wako ama unataka nimpe adhabu huyu kijana?
Mganga, ninachotaka mimi ni mke wangu tu.
Niambie. Unachotaka ni mke wako?
Ndio, nataka mke wangu.
Okay. Sawa. Kijana, wacha nikusaidie. Namtoa kwa huyu jamaa. Anakuja sasa hivi. Atakupigia simu. Ukitoka hapa utasikia phone call yake. Sawa?
Sawa.
Sawa. Gangande lile mini.
Kama venye nilikwambia jana Bwana Kai, nimekuja hapa kuangalia mradi wangu unajengwa. Tayari umeona msingi umechimbwa, na kwa kuwa nilikuwa napitia wakati mgumu, sitaacha hii jengo langu likwame, inabidi niliendeleze hivyo hivyo. Na nilivyokuambia jana kwamba shemeji yako pale nyumbani alishatoweka, dakika hii sijui yuko wapi, na huo ndio wakati mgumu nilikuwa naupata, na ikizingatia na wewe ulikuwa unapitia wakati mgumu vile vile, sikuweza kukuambia haraka yale mambo mpaka sasa hivi venye tumepatana.
Mhm.
Naona ni
Sawa.
siku njema ama ni siku mwafaka ya kukwambia.
Sasa na rafiki yangu.
Naam.
Sasa hivi utaendelea kumtafuta mke wako yupo wapi, ama utaendelea na kazi zako hizi, ujenzi wa nyumba, kuna mambo unatakiwa kuyafanya, lakini ukimfuata yule si atakukoroga. Kwa huu muda huu mimi labda cha kukushauri ni kuwa achana naye kwa huu muda, achana naye, fuatilia mambo yako, uinue nyumba yako, ujipange vizuri, alafu utamtafuta. Hata akikosekana wake ni wengi, rafiki yangu.
Upo sahihi kabisa na unapoongea, lakini kumbuka yule ni mke wangu, unaona eh? Na mimi sikukosana kitu chochote, yani sikukosana naye, lakini kirahisi rahisi akanipotea, sijajua huko aliko yukoje. Ndio maana inafaa mimi na wewe tushirikiane.
Kwambie kitu?
Niambie.
Nimefurahi bwana.
Wewe nao wajichekea kama mwanamke.
Nimefurahi.
Umeenjoy?
Michezo bado ile ile ya kizamani.
We acha bwana.
Naipenda.
Naipendaga?
Naipendaga. Kumbe bado uko vile vile yani.
Vile vile.
Hata uliolewa lakini chuma hicho hapo nimekipenda. Nikwambie kitu. Mimi nakupenda bwana. Wewe.
Nakupenda pia.
Mm.
Mm.
Na enjoy bwana. Ilikuwa michezo ile nimeipeza yani. Imenikumbusha michezo ya zamani bwana. Nilikuwa nimeipeza sana.
Ah.
Lakini leo bwana nimeipata burudani, kumbe unalo. Unachezesha wewe.
Uongo, wewe ulipeza nini?
Unachezesha vizuri. Michezo yako mimi nilipeza. Si vitu nakwambia. Sasa hivi nilivyokuona leo basi nimeenjoy kweli kweli. Yaani burudani tumemwagika.
Umeenjoy pia.
Hebu nikisi hapo nisikie vizuri bwana. Nimeipenda. Ah! Haleluya. Yaani umenikumbusha zamani kweli.
Kweli?
Nakupenda Laiti. Nakupenda.
Nakupenda pia sana.
Nakupenda sana.
Kama ameamua kuniacha basi ni sawa, mimi nitaachana naye, lakini huu mradi wangu hawezi simama huu. Huu unaenda mpaka juu, mpaka ugongwe bati. Na wewe nitakuachia hivi inani utakuwa unaendesha wewe.
Sasa kwenye hilo niachie mimi la kumtafuta shemeji yule.
Ndio.
Nitafanya nitakachoweza, nitaulizia, nitafanya nini, nitazunguka na nikipata habari zake ama nikipata fununu habari ama maybe nimuone pahali nitakwambia.
Ni sawa.
Wewe usiteseke na mambo mengi. Wewe unajua ufuata kitu kimoja alafu mimi hilo lingine nitakusaidia.
Ni sawa, ni sawa.
Usiwe na shaka kabisa.
Aya, mimi basi jambo hilo nimekuachia. Kwa hivyo wewe bana, wewe utaliendeleza, utalifuatilizia.
Mm.
Ukipata majibu utaniambia. Basi ni sawa, tufanye hivi.
Mm.
Mimi nilikuwa nikitoka hapa naenda pale nyumbani kwangu. Naona kama hutojali tunaweza ongozana, wawili ni wawili, tupige pige story, alafu basi
Oh. Ah, sawa. Basi tutaachana huko mbele mbele, maanake kuna shughuli ilikuwa naifuatilia kidogo.
ni sawa, ni sawa.
Sitofika nyumbani.
Sawa, wewe usijali, twende zetu.
Wow.
Ngoja mwanzo. Sikia, mbona ghafla ghafla sana? Mbona hujanijulisha wala kupigia simu?
Si nimekuja kwa mpenzi wangu jamani. Basi eh?
Hapana, tulie. Kuna muda mwingine inabidi na taarifa.
Taarifa gani hapo jamani, na ni kwa mume wangu.
Wewe simu uko nayo lakini hukunipigia. Unaona sasa?
Sasa si mimi nilikuwa nimekuja nifanye usafi alafu niende zangu jamani.
Hapana.
Basi tuongee ndani basi.
Sikia, hapana, sikiliza. Ah, mke wangu wewe.
Niambie.
Ah, sasa vipi?
Kuna nini?
Wewe rudi ndani kidogo na mgeni alafu
Basi karibu auntie. Auntie?
nisikilize.
Sasa mpole gani Hassan?
Nimekwambia kwa upole, basi nenda.
Kwani huyu ni nani Hassan? Eh? Huyu ni nani?
Wewe si nimekueleza kila cheki, tutakujiongea baadaye wewe nenda.
Tuongee nini jamani, huyu ni nani Hassan? Mbona jamani uliniacha mimi nikaachana na mume wangu kwa sababu yako?
Nenda bwana.
Mimi nakupenda Hassan. Uliniacha nikaachana na mume wangu kwa sababu yako. Huyu ni nani Hassan?
Basi. Tuongee.
Hatuwezi ongea.
Tulia na tuongee vizuri basi.
Nitulie nini sasa?
Vipi, mbona mnapigana?
Ah, huyu ni mume wangu mimi.
Ni mume wako?
Tuongee vizuri.
Ni mume wako vipi? Ni mume wako vipi?
Hassan, mimi nakupenda Hassan.
Tulia mke wangu. Tulia.
Uliniacha mimi nikaachana na mume wangu kwa sababu yako Hassan.
Mke wangu.
Mimi sikubali.
Sikia, oya.
Hassan, mimi nakupenda.
Angalia mimi wewe. Sitarudia tena kuongea. Hebu nenda. Tutuongee nimekwambia nenda. Nenda bwana. Leta chefu tu hapa. Nimetia kitu kipya ndani, sitaki ujinga mimi. Shenzi. Ah, mke wangu huyo.
Zigamba! Zigamba!
Naam mama.
Zigamba mwanangu.
Naam.
Njoo.
Oh mama.
Njoo mwanangu Zigamba.
Kumbe uko huko nyuma.
Niko hapa baba mwanangu.
Ah, shikamoo. Basi nikuja kitambo ulikuwa kule.
Marahaba baba. Ah, uliko kule mwanangu. Ah, karibu mwanangu Zigamba wangu.
Na kuangalia angalia sikuoni. Ah, shikamoo.
Anakupenda sana mwanangu.
Asante.
Kuna kitu nilikuwa nakuita nataka nikwambie.
Naam mama.
Dunia ya sasa dunia imeharibika.
Ni kweli.
Ni lazima kushauri mwanangu Zigamba, ufanye kazi kwa bidii mwanangu, na kujishughulisha sana na kuwa na heshima.
Naam. Sawa mama.
Uheshimu mkubwa na uheshimu hata mdogo, utakuwa mtoto mzuri. Na hata baraka nazo zitakufuata.
Sawa mama.
Mungu huwa anapenda watu namna hiyo, watu wenye bidii kujishughulisha na wenye na heshima.
Sawa mama.
Usiwe mtoto mtukutu, utakuwa na majuto na majuto huja baadaye. Ukiwa kujishughulisha na bidii na heshima, baraka za Mungu pia zitakufuata hapo. Umesikia Zigamba wangu? Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kushauri mwanangu.
Sawa mama. Sawa mama. Haya maisha kwa kweli Ishaanza kunikoroga, maana natembea mchana kucha bila kupata mafanikio yoyote. Yaani naomba yani mke wangu popote alipo achane tu na huyu jamaa tu anirudie. Bado nampenda sana mke wangu. Dada, mke wangu,
Mume wangu, nilikukosea mimi, bado nakupenda mume wangu, nakupenda mume wangu, nisamehe, nilikukosea, nisamehe mume wangu, bado nakupenda, bado nakupenda mume wangu, nisamehe mimi.
nishakusamehe. Mke wangu, nishakusamehe. Twende nyumbani, twende nyumbani, twende nyumbani. Nishakusamehe.